Mtazamaji wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ujio wa mtoto huyu katika ofisi zetu haikutugusa sisi kama viongozi wa Nitetee pekee, bali iliwagusa hata wanafunzi wa NIFO Beauty Training College. Wao wana lipi la kusema juu ya mtoto huyu?
Kwa majina naitwa Madam Priska. Mimi ni mwalimu wa chuo cha NIFO Beauty College. Niko hapa kufundisha wanafunzi kuhusu talenti ya urembo na jinsi ya kutengeneza nywele. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya neema aliyoweza kutupatia kwa wakati huu. Niko katika shirika la Nitetee mahali hapa, na tunayo mtoto mmoja aliweza kuja mahali hapa kama anajipiga. Nilihisi uchungu mwingi kutoka ndani ya moyo wangu, lakini mimi sio daktari ambaye naweza kumtibu. Tulikuwa tunaomba kama kuna madaktari wanaoweza kumsaidia yule mtoto, hakika wakaweze kumsaidia kwa uwezo walio nao, yule mtoto akaweze kufiri kama wale watoto wengine. Wakati ninapoona mtoto wa mtu anateseka kiasi kile, moyo wangu huwa unahuzunika sana, ni kwa sababu hajataka kuwa jinsi alivyo. Wafadhili kama wanaweza patikana ndani na nje, wakaweze kumsaidia yule mtoto akaweze kuwa kusaidika. Msaada mkubwa ni yule mtoto asaidike, na tutarudisha shukurani kwa Mungu ni kwa sababu hakika ameweza kumtendea huyo mtoto akarudi kuwa mtoto wa kawaida kama wale wengine.
Kwa jina naitwa Amelia Alfaxad, ni mwanafunzi wa NIFO Beauty College. Ninatoa hisia zangu kwa mtoto huyu anayekuwa anajipiga makofi. Yeye anajipiga makofi ila hajui kama anaumia. Hivyo mimi kama mimi ninaumia sana kumuona mtoto huyu anapojipiga makofi pasipo yeye kusikia maumivu. Hivyo natoa hisia zangu, naweza nikashare na watazamaji wetu hisia zangu nilizonazo mimi kwa huyu mtoto, ili tuweze kumwombea aweze kupona, aepukane na hii hali alionayo. Kiukweli ugonjwa kama huu nilishawahi kushuhudia kwa watoto baadhi na walipona. Hivyo ningependa watazamaji waweze kushirikiana na waombaji na wataalamu pia kuweza kumsaidia huyu mtoto ili aweze kupona.
Kwa majina naitwa Jovina Joseph, nasoma katika chuo cha NIFO Beauty Training College kilichoko hapo Mwanza. Mimi kama mimi dada Rose nasoma hapa, nimeguswa sana na kitendo cha yule mtoto anayejipiga mwenyewe. Sijajua kama anapata maumivu au vipi, lakini najisikia vibaya, maana nimeshatembea sana, nimeona wagonjwa wengi, ila ugonjwa kama huo sijawahi kuona katika maisha yangu. Kwa hiyo kama mtu anayetazama kipindi hiki anayeguswa kama mzazi aweze kumsaidia huyo mtoto, aweze kumpatia mganga na dokta wa kumsaidia katika kumtibu ugonjwa wake.
Kwa jina naitwa Rashida Saidi, ni mwanafunzi wa NIFO Beauty College. Mi kama mimi amenigusa, cha kwanza nilishangaa hadi ambacho sasa hivi najiuliza kichwani kwangu, anavyojipiga hivyo makofi haumii. Yaani kila muda akikaa anajipiga makofi. Yaani mimi kwangu mimi nimekaa nikafikiria sana, kwa nini anavyojipiga hivyo makofi anaumia? Sisi kama si binadamu tukikaa hivyo unajipiga makofi lazima utaumia.